Amekipata.
Zipungue zile zilikuwa kama 2-1 kweli bwana, tumekumbuka.
Yaani huyu anauliza kama ajui wakati wao ndo wamepost.
2-1 kweli alisema Zaka zipungue.
Wale ambao hawafahamu, my brother, kwanza mimi namheshimu sana Zaka. Ndo katika watu ambao wananisaidia sana kwenye kazi. Lakini alisema wazi, aliomba, ndugu zangu, tunajua msimu uliopita hapa Mapinduzi mlitufunga goli 4-1. Kesho tunaenda kucheza, tafadhali chonde chonde zisiwe 4, tufungeni basi hata 2-1.
Na zikawa hizo.
Dua yake imepokelewa. Yaani kama Mwenyezi Mungu angekuwa anashusha unabii katika zama hizi, manake Zaka Zakazi angekuwa nabii wa football. Dua aliyoiomba imeitikiwa moja kwa moja. Yaani haijasubiri zile siku 40 wala siku ngapi. Jana leo kitu kimetiki. Kwa hiyo tumeshinda alhamdulillah, tunaenda nusu finali.
Zaka uliona nini? Au ulisema tu vile tulikuwa tunafanya interview ukasema kwamba basi kama watatufunga mnara kidogo upungue wa zile 4-1, na kweli.
Wapi? Kwenye mchezo au? Yeah, Singida wana timu nzuri sana. Kwa hiyo hongera kwao na tunakia kila la heri kwenye mechi zinazokuja. Inshallah mwaka huu washinde ubingwa kwa sababu msimu uliopita walipoteza fainali, msimu huu washinde ubingwa itakuwa jambo zuri kwao.
Maneno ya kinabii hayo. Mwaka huu
Zaka wewe mtu wa boli bwana, nini ambacho kimewafanya mpaka leo umeshindwa kumfunga Singida?
Ni ubora wao tu, yani mpira hauna hivyo vitu vingine vyote. Wamekuwa bora, hongera kwao na narudia tena. Wapeleke kombe Singida kwa sababu mkoa wa Singida haujawahi kuchukua kombe la klabu. Ulishawahi kuchukua Taifa Cup ile timu ya mkoa. So safari hii wachukua ubingwa itakuwa fahari kwa Singida. Kwa hiyo ni hivyo tu, football wameshinda. Hongereni sana.
oh.
Hongereni sana.
Mimi nimependa neno moja katika yote uliongea.
Vipi?
Mwenyezi Mungu awajalie wachukue ubingwa wa haya mashindano, si ndio? Hiyo ni dua njema, tunaipokea kwa mikono miwili kama ambavyo uliomba dua ya 2-1 na ikapokelewa. Mwenyezi Mungu, dua hii ipokelewe pia. Insha Allah tutapata ubingwa na ndio kilichotuleta hapa Zanzibar, tutaenda nao nyumbani Singida insha Allah.
Nafikiri mnawazidi wapi?
Kila la heri.
Asante sana bro. Karibuni.
Lakini Zaka tulikuwa tujamaliza naye sisi pia.
Mtaongea na nini?
Kwa muda wake.
Au mnauliza safari? Mtawakuta Yanga pale feri wanawasubiri.
Tuulizie safari. Wana boti zao.
Ndugu zangu, tunamshukuru Mungu tumemaliza salama. Mechi haikuwa nyepesi, tulitanguliwa kwa kufungwa goli moja, lakini kitu ambacho mimi nakiamini sana kwenye timu yetu sasa hivi, tukitanguliwa hatujapoteza. Bado kuna dakika zinabaki na tunacheza kwa nguvu zote, tunashinda. Singida ya sasa ni Singida ya comeback. Ilitokea comeback katika mchezo dhidi ya APR, walitutangulia goli moja, tukaja tukashinda 3-1. Leo imejirudia tena, Azam FC walitutangulia goli moja, tukarudi tukashinda. Kwa hiyo ni quality ya timu yetu, mnaweza mkaona sasa hivi tunazidi kuimarika, na niliwaambia mapema wakati tunakuja huku, moja ya malengo aliyotuleta Zanzibar pamoja na kushiriki mashindano haya, lakini pia ni kurekebisha makosa ambayo yapo ndani ya timu yetu. Kazi kubwa inafanyika na inaendelea kufanyika na mnaanza kuona mabadiliko ambayo yanatokea. Tunamshukuru Mungu, timu inaenda vizuri.
Sawa. Masasa, tuambie upinzani ambao wamewapa Azam FC. Tunafahamu mkikutana mbungi inakuwa ni ya kukata na shoka kweli kweli.
Kwanza kipindi cha kwanza mimi sikuenjoy football. Niliona mechi ilikuwa iko down sana, kwa kuna pressure kubwa, timu zinaogopana, timu zinacheza kwa tahadhari. Sikufurahia. Lakini kipindi cha pili, kipindi cha kwanza baada ya dakika za mwisho kutupiga goli moja, nikaona ehe, sasa hawa wamechokoza mzinga wa nyuki. Tunaenda kwenye chumba cha kubadilishia nguo, tunarudi na nguvu mpya, na ndio kilichotokea. Mechi imechezwa kipindi cha pili, timu zote zimepambana, yoyote angeweza kushinda. Lakini kwa Singida, kwa sababu tayari kwa tunaitaka sana game na tulisema safari yetu sisi haitaishi. Ningeweka wapi uso wangu mimi ndugu yangu? Maneno yote hayo sio mbaya, kuna watu waulize hivyo wako feri sasa hivi.
Sio mbaya.
Lakini tulisema tutakuwa tumeshindwa kufikia malengo ambayo ametuleta kutoka katika hatua ya robo finali ni mapema sana. Kwa hiyo sisi kama timu tumefurahi kupata ushindi, lakini pia inatukumbusha kwamba mashindano haya ni magumu. Pengine nusu finali ikawa ni mechi nyingine ngumu zaidi. Kwa hiyo ni lazima walimu warudi katika mpango na kuiandaa tena timu. Ushindi wa hivi ni mzuri, lakini utatujenga pia kwenda katika mechi zinazofuata.
Amekupa dua ya ubingwa, unafikiri inaweza kuwa rahisi kwa aina ya wapinzani ambao mnakwenda kukutana nao, aidha Simba au Jamhuri?
Hata hii haikuwa rahisi, hata hii mechi ya robo finali ilikuwa ngumu, lakini kwa sababu dua, sisi Waislamu tunaamini jambo hata likiwa gumu kiasi gani, lakini linaweza likalainishwa kwa dua. Kwa dua ya ndugu yangu, kaka yangu Thabit Zakaria, huenda ikaenda kulainisha vitu na vikawa virahisi, lakini mechi haitakuwa rahisi. Tunaweza tukacheza na Simba kama atavuka, au tunaweza tukaenda kucheza na Jamhuri. Tuna experience hapa Zanzibar. Ukicheza na timu ya Zanzibar katika hatua ngumu ngumu hizi za nusu finali na finali, mechi huwa inakuwa ngumu maradufu, kwa sababu wanacheza jihadi na wanakuwa wanapata support ya watu wao hapa Zanzibar. Kwa mechi yote ambayo tunaenda kucheza nusu finali, either iwe ni Simba iwe ni Jamhuri, itakuwa ni mechi ngumu nyingine kuliko hata hii ambayo tumecheza leo.
Mara nyingine tena nyota wa mchezo Habibu Kyombo.
Yes, Habibu Kyombo ameng'ara na anastahili kusema kweli. Mmeona goli alilotupia, goli kali.
Ni mchezaji ambaye anaweza kupa matokeo muda wote, lakini haujamuona Elvis Rupia. Elvis Rupia ametia kamba nyingine leo, anaongeza goli katika magoli yake, sasa hivi ana magoli 4. Anachuana vikali sana na mchezaji wa AZAM FC, mshambuliaji nani anaitwa?
Alassane Diao.
Diao. Diao mtu badi ile goli. Unajua mimi nilikuwa nimekaa pale. Ilivyoingia kile kitu cha Diao nikashtuka, nikasema goli zuri sana.
Goli kali sana.
Japo naona kuna malalamiko, watu wanasema ni offside, sijaliangalia, lakini mimi naweza nikalisifu ni goli zuri kwa sababu amejiposition vizuri, ameshinda na lilinishtua, niwe mkweli. Sema ndio hivyo, Singida ni Singida, tumeshinda, tunaanza kufocus na mechi zinazofuata.
Unaanza kupata picha sasa nusu finali.
Sisi tunaangalia fainali zaidi. Yaani nusu fainali ni njiani tunapoelekea. Hii robo fainali ilikuwa ni lazima tuvuke twende nusu fainali kwa sababu ni sehemu ya njia ambayo tunapita kwenda katika malengo yetu. Kwa hata nusu fainali tunaiangalia, lakini focus yetu kubwa iko zaidi katika mchezo wa fainali ambao ndio mchezo utaamua sisi kama tunarudi na kombe nyumbani ama la.
Ile kauli ya kumtamani Simba kutana naye bado ipo au umefuta kidogo?
Ipo.
Hamna mabadiliko eh?
Na tunamtamani Simba kwa sababu nilisema mimi nilitoa maneno ya kishujaa kweli kweli. Na maneno ya kishujaa huwa hizi clip huwa zinajirudia hizi.
Zinadumu.
Nilisema tunatamani kucheza na Simba, si kwamba tunawadharau. Simba ni timu tunayoheshimu sana na hatujawahi kuifunga. Kwa hiyo mimi kuitamani Simba ninaitamani kwa sababu natamani tuwafunge. Kwa kama tumeshindwa kuwafunga kwenye ligi tuje tuwafunge hata Zanzibar. Na sio kuwafunga tu, mimi natamani tuwafunge Simba katika mechi ya maamuzi, mechi ambayo kila timu inaitaka. Yaani Simba wanaitaka nusu finali kwenda finali na sisi tutaitaka finali kwa kuvuka nusu finali. Kwa hiyo tamaa yangu kukutana na Simba si dharau, ni tamaa kwa sababu najua ni timu nzuri na natamani niifunge timu nzuri ili ubingwa nitakaopata katika mashindano yao unoge. Niseme katika historia nilimfunga Simba kama nilivyomuondoa Yanga msimu uliopita katika michuano hii.
Bwana jua huyo.
Simba?
Leo hiyo ameshusha.
No, sina habari. Ni mchezaji wao, tutakutana naye uwanjani, wampange, tutakutana naye uwanjani, tutaona ubora wake. Mchezaji haongelewi mitandaoni, anaongelewa kwenye uwanja anachokifanya. Tutamuona kama atakuwa vizuri, tutamuona.
Mipango yenu sasa ikoje baada ya mchezo huu kujipanga kwa finali, nusu finali?
Mipango yetu kuanzia leo kwanza, usiku wa leo hatulali.
Leo amlali mnaelekea wapi?
Hatulali. Tunaenda kukesha kambini. Tunawakaribisha sana kambini. Kutakuwa na buzuki la kutosha.
Kweli?
Tutalisakata rumba, litaongozwa na France Kazadi, mzee wa mabuno. Kwa leo ni burudani inaanza. Hii ni sehemu ya kuelekea kwenye ushindi wetu. Tumeifunga timu bora sana. AZAM FC ndugu zangu, si timu lele mama. APR tulioifunga si timu lele mama. Hizi timu tunazozifunga jamani ni timu nzuri, lakini kwa sababu tuna dhamira ya dhati ya kufanya vizuri, tunapambana nazo, tunazifunga. Kwa lazima tuende tukasherehekee ushindi huu mdogo ili tukipata ushindi mkubwa zaidi tujue tunashangiliaje. Kwa sababu sisi sasa hivi moja ya vitu ambavyo tunaenda navyo ni kwamba tunashangilia mafanikio yetu hata kama ni madogo madogo.
Kila la heri na asante.
Asante ndugu zangu.